Wengine wanaamua kujinyonga, hayo ni maamuzi, si ndio? Wengine wanaamua kutoa mimba, hayo ni maamuzi. Leo nataka nikuonyeshe watu wanne, wawili wenye maamuzi sahihi na wawili wenye maamuzi mabaya ndani ya Biblia. Na ninapozungumzia maamuzi, niseme pengine neno lingine linalotumika kwenye Biblia ni uchaguzi. Unachagua kufanya kitu fulani. Katika Biblia Mungu ameweka mambo manne yanafanana sana. Ukisoma Biblia vizuri kwa makini, Mungu ameweka mbele ya mwanadamu mambo manne tu, na hayo mambo manne ndio yale yanayotutofautisha. Mwingine anakuwa tajiri na mwingine anakuwa na baraka na mwingine anakuwa hana baraka. Mwingine anaomba anajibiwa haraka na mwingine anaomba asijibiwe kabisa. Ni mambo manne. Biblia, angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Nenda tu mbele, si mbele wapi? Nenda tu hapo. Ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 ukasoma ule mstari wa 19 na wa 20, au tusome mmoja tu wa 19, alafu mwingine utasoma huko nyumbani kama una Biblia. Nao ni maamuzi. Unajua watu wanaamua kutokununua Biblia, wananunua nguo, wananunua viatu virefu vya 60,000 mpaka laki, lakini Biblia hanunui. Nayo ni maamuzi. Sasa anakuwa hana Biblia, ila anakuja kwenye ibada. Kuna wale ambao wameamua hata wengine kutokuja kwenye ibada, nayo ni maamuzi. Kwa kila mmoja ana maamuzi yake. Lakini Mungu akasema na taifa la Israeli mambo manne yafuatayo. Hebu tusome pale.
Nazishuhudia mbingu na nchi
Nazishuhudia mbingu na nchi. Tunapozungumza habari za mbingu, maana yake Mungu anazungumza habari za malaika walioko mbinguni, nao anawashuhudia, kwa sababu malaika wanasikia. Anaposema na nchi, maana yake ni wanadamu ambao ni mimi na wewe. Mungu anaiweka wazi, anasema nakuwekea wazi, naiwekea mbingu ili malaika wasikie na duniani wanadamu wasikie. Naweka mambo yafuatayo wazi,
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
kuwa Mungu ameweka mbele yetu. Tena nitulie kabisa, kitu kinachoitwa uzima, lakini pia mbele yako kuna mauti, yani kuna kifo. Vimewekwa na Mungu vyote viwili, na ni lazima ujue kwamba mbele yako kuna kifo na mbele yako kuna uzima. Vyote Mungu ameviweka katika dunia hii, na mwanadamu awaye yote lazima apitie yote mawili. Na kitu kingine,
baraka na laana.
halafu ameweka na mambo mengine mawili, ameweka baraka, pia Mungu ameweka laana kwa wanadamu. Kwa hiyo ni uchaguzi.
Ni sawa? Endelea. Na malipo yake yapo. Unaweza ukachagua kuishi katika baraka. Endelea. Na hii mimi wanashangaa kwa sababu mtu anaweza kuwa anahangaika, eti anaomba Mungu Baba, katika jina la Yesu nafunga, natoa umasikini katika nyumba yangu, huku mwongo, mwizi. Sasa unaomba Mungu afanye kitu gani? Si unamtania Mungu? Hebu soma Mwanzo 6. Alafu naenda pole pole tu, au tuwe na haraka, muda wetu ingawa sio mzuri sana, lakini nitaukeep time.
Biblia inasema Mungu akaiona dunia.
Kwanza Mungu aliitazama dunia hii tunayoishi akaiona. Ina maana hata leo anaitazama dunia, anaiona. Ananitazama mimi, ananiona. Anakutazama wewe, anakuona. Nimesema unapozungumza habari za dunia, maana yake unazungumza habari za wanadamu. Mungu anakutazama, anakuona. Najua siku moja mimi nashangaa makahaba, si kwa nini wanaenda kujificha? Yaani mimi wanashangaa sana. Sifanya peupe. Kuna shida gani? Fadhali wale wanaojinadi kwenye mitandao. Amevua na nguo zote, mama anajinadi kwenye mitandao. Mimi nasema wana maamuzi mazuri kuliko wanaojificha, ni wabaya. Wanajinadi, wamevua nguo zote, anasema natafuta mchumba. Halafu hapo na vijana sasa wenyewe kazi yao ni kuingia kwenye mitandao. Hana hela za kupigia mtu, lakini ana hela za bando. Na nyinyi Mungu awabariki vijana. Watafuta wanawake wa kwenye mitandao wapo. Wameamua hata kama siku hizi wameamua. Wapo. Kuliko wanaofanya kificho kificho, lete ni peupe. Jiuze. Hakuna anayekuzuia. Si ni maamuzi na malipo yake. Mtu mmoja alikuwa anajiuza kwenye mitandao jana, akaandika akasema analia sasa baada ya kujiuza alipata hela nyingi sana, lakini amekuja kupima yuko positive. Nikasema haleluya. Anaomba msamaha kwa wale wote waliokuwa wanamtafuta na waliotembea nao, maana ameshawaua tayari. Nasema sawa kabisa, ni maamuzi. Mungu anaitazama dunia wakati fulani, akaitazama kama anavyoitazama sasa. Dunia sasa hivi imeharibika sana, msicheze na dunia sasa hivi, watu wameharibika mno. Ukitaka kujua, ingia kwenye haya ma Facebook, sijui Twitter na nini tena, sijui Opera, ingia kwenye nini, sijui wanaita tena ile nani ile sura, hata kama ya KANUNU hapa inabadilika na kuwa mweupe na yatoka haya machuruzi churuzi haya mauzo. Ukiniona kwenye Facebook wewe utanipenda. Hata wale wenu mnaotafuta wanaume kwenye mitandao, ukija kukutana naye hivi uso kwa uso unasema hehe, vipi? Kwani mliona wapi wa kwenye Facebook wakao mbaya? Maana na utengeneza ule mwili na upaka. Kuna picha za kuchagua unayotaka rangi nyeupe, blue kidogo, kijani.
Unataka nywele ndefu, unataka fupi, unataka zilizosheviwa. Cheza wewe na mitandao wewe. Dunia ilipo sasa ni hatari. Ni uchaguzi tu. Chagua. Funuo inasema mwenye kujitakasa na ajitakase, mwenye kufanya ubaya na azidi kufanya. Yesu anasema lakini mimi naja na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mtu sawa sawa na yale anayoyatenda, na kila mtu atalipwa. Haijalishi unaishi. Hata alipoitazama Mungu akaona nini baadaye?
Mungu akamwambia Nuhu,
Baadaye akamwona mtu mmoja anaitwa Nuhu. Akasemaje?
mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu.
Nuhu, mwisho wa kila mwanadamu umeshatimia. Basi. Kwa sababu gani? Kwa sababu maamuzi waliokuwa wanaamua wanadamu wakati wa Nuhu ni mabaya sana. Wewe watu walikuwa wanaamua wakati wa Nuhu, walikuwa wanaamua kuoa wanawake mpaka 300. Umekuwa kubwa hata Mungu anapunguza. Niliona mimi mmoja dume anauma kwa kike. Kimtokea wazana. Mbwa dume amekuwa mkali kwa jike. Wewe kila anayekuja unampitia. Ndio wanasema kisu kikali kinachinja kila nyama. Sawa, chinja. Biblia inasema Mungu alipomwona Nuhu akamwambia sasa tengeneza safina. Huwa nasoma Biblia nafuatilia kwa ndani. Hivi baba yake na Nuhu aliingia kwenye safina? Sipati jibu. Natafuta mama yake na Nuhu aliingia kwenye safina? Sipati jibu. Hata huwa naona walioingia kwenye safina maana yake ni yeye Nuhu na mke wake na watoto wake watatu, na wakamwana tu. Je, baba yake? Je, mjomba wake? Je, shangazi yake? Je, aliwaacha wapi kama hawakufa na maji? Kwa sababu wakati Nuhu anajenga safina, ukisoma vizuri, aliwaendea watu akawaeleza mwisho wa dunia umefika. Wakamwambia, ondoa hapa upuuzi wako, nenda zako, Mungu hawezi kumaliza watu wote hawa. Watu wa Biblia inasema watu wakaamua kulewa, kunywa, kuoa na kuolewa, wakaachana kabisa na Nuhu. Nuhu na watoto wake wakajikunja kutengeneza safina. Siku ya kwanza, ya pili ikakamilika. Biblia inasema Mungu aliposhusha mvua, ndipo walipoanza kwenda kwa Nuhu, anamwambia fungua. Nuhu alikuwa na majibu safi kwamba sikufunga mimi, aliyefunga ni Bwana. Kwa sababu mliamua kunywa, mkaamua kuolewa, mkaamua kuoa, shughulikeni na maisha yenu nyinyi wenyewe. Kwa kifupi, historia, watu wakafa wote, akabaki Nuhu na watoto wake watatu, Shemu, Yafeti na mwingine nimemsahau jina lake. Na wakamwana na yeye na mke wake, wazazi, ndugu, jamaa, wote waliteketea kwa sababu ya maamuzi. Hata katika kuchunguza chunguza nikakuta watu wafuatao. Wa kwanza ni Yusufu. Huyu Yusufu Biblia inaniambia akawa na maamuzi. Ushindi wa Yusufu ulitokana na maamuzi yake. Ukisoma Mwanzo 39 na mstari wa 9, Yusufu anakataa dhambi. Anamwambia mke wa Potifa, nitafanyaje ubaya huu nimkosee Mungu wangu? Maamuzi ya Yusufu yakamfanya mpaka akawa waziri katika nchi ya Misri. Tena sio waziri wa chini, waziri mkuu. Maamuzi ya kukataa kutenda dhambi ni maamuzi, wala hasemi nimemwomba Mungu, Baba sitaweza, mama akamfuata, Yule mama amejileta mwenyewe. Tena wangeweka na mafunuliwa. Yule mama amefunuliwa. Yusufu angesema ikiwa Bwana amefunua, mimi ni nani hata nikatae? Labda Yusufu angesema tuombe juu ya jambo hili. Yusufu hakukawia, hakuomba wala kuomba. Kila sasa wangeanza kusema labda tumuombe Mungu wiki moja, wiki mbili. Alafu baadaye wangesema Bwana amesema. Yusufu akashinda. Ni maamuzi ya Yusufu yalimpa kupandishwa cheo. Anafika mahali Farao anasema wazi, Farao ni yeye. Anasemaje? Anasema tumpate wapi mtu mwenye akili kama huyu, mwenye maamuzi sahihi kama Yusufu? Hakupatikana Misri nzima isipokuwa ni Yusufu peke yake. Leo Mungu angeshuka Efeso, angekuonaje wewe? Ni mtu mwenye akili au ni mtu ambaye huna akili? Leo Mungu angeshuka atatuonaje sisi? Farao anaenda kwa mawaziri, anawaambia jamani, tutampata wapi mtu kama huyu mwenye maamuzi ya kimungu, mwenye akili iliyojaa hekima? Akasema ni Yusufu pekee yake. Mungu anapokutazama wewe anakuonaje? Una maamuzi sahihi? Hiyo ndio tofauti. Kuna wengine wameamua kunywa pombe mpaka midomo inanuka. Wengine wanaimba nyimbo za dini, Bwana uwe nami pamoja, awe pamoja kwenye kilabu. Wadai wangeimba shetani uwe pamoja nami. Lakini kuna wengine wa vijana tunawaona hawa hapo. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 15 hadi 18 utakuta mtu anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa vijana watatu walikuwa ni vijana, Biblia inanieleza. Wanafika mahali wanamwambia Nebukadneza maneno magumu, wanamwambia sawa mfalme, lakini sisi Mungu tunayemtumikia atatuokoa na mkono wako ee mfalme, atatuokoa na moto, maana Mungu wetu hatatuacha. Wakamwambia hatuwezi kuabudu miungu yako mfalme, unahitaji ujue hilo. Wewe unapoingia kwenye majaribu unachukua maamuzi gani? Bado wanasimama. Alafu Nebukadneza anafika mwisho, anasemaje? Anasema tuwapate wapi vijana wenye hekima kama Shadraka, Meshaka na Abednego, wenye maamuzi na akili zitokazo juu, wakakosekana Babeli nzima. Halafu Nebukadneza anasemaje? Akasema sasa Mungu atakayeabudiwa Babeli, Mungu atakayeabudiwa Uajemi kwa sasa ni Mungu wa Shadraka, Meshaka na Abednego. Huyu ndiye anayefaa kuabudiwa kwa sababu watu wake wana akili na maamuzi sahihi. Huyo ndiye Mungu wako wewe. Wako kwenye shida, wakaona wanadamu, wakaona hawa vijana hawa walikuwa saizi hii kama unaoona kina God hao walikuwa saizi vijana. Mimi ningependa vijana muwe na maamuzi sahihi. Ukimwona msichana anaanza I love you, mwambie kwa jina la Yesu toka. Lakini ukianza na wewe I love you, unaanza na kumpa na simu, unajua mwakani tu masomo namaliza, unamaliza kusoma goal. Form 4 tu haijatosha.
Mpaka chuo kikuu, mpaka digrii ya kwanza na ya pili na ya tatu. Fanyeni tu. Na nyinyi wasichana nyinyi, mimi nina shida na vijana siku hizi sana. Akianza kwa post tu post tu hapo, wanaanza kwa post is okay. Sasa unajiuliza is okay maana yake ni nini? Ni sawa, ni sawa nini? Kama post bado unamuuliza, I don't know. Itakayofuata I love you. Itakayofuata wewe sasa I thank you for God. Unamshukuru Mungu. Vijana wanakumeze. Yako Shadraka, maamuzi yako Meshaka, maamuzi yako Abednego, ninawaweka kuwa wakuu. Sikiliza, wakuu wa mikoa yote katika Babeli. Anasema hata walio chini yenu, yani wakuu wa wilaya, wataripoti kwenu, wanatawala mahali pasipo kwao, wala sio Israeli, sio Uyahudi, ni Babeli ambao ni Wajemi wa sasa, wakawa wakuu wa mikoa. Wewe utachaguliwa na nani kwa maamuzi yako feki hayo? Sasa tumekosa hata watumishi wa kanisa. Lakini unayemchagua ukimgusa, sikia vizuri, ngoja turekebishe kwanza maisha. Hao ni vijana wawili waliokuwa na maamuzi sahihi, lakini pia tuna wengine wawili wenye maamuzi feki. Wa kwanza ni Samsoni. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, na Mungu alikuwa amempa kibali kikubwa sana, mpaka akampa siri za mbinguni za ufalme kama ulizo nazo wewe. Unajua nyinyi watakatifu wa Bwana mna siri kubwa. Kama ungejua kwamba aliyeokoka watu wote wanamtegemea ungeshangaa. Kama vijana waliopo Efeso wangejua kwamba kuokoka kwao kuna vijana watahitaji msaada wangeshangaa. Samsoni, Biblia sisi nisome kidogo Paulo. Hebu soma Waamuzi hiyo 14, usome ule mstari wa kwanza na watatu peke yake. Tuone, au hebu soma.
Biblia inasema Samsoni akateremkia Timna,
Samsoni akaenda sehemu moja inaitwa Tima.
akaona mwanamke huko Timna,
Alipofika huko akakaona kana kake.
mmojawapo wa binti za Wafilisti.
Kalikuwa kamoja wapo kabinti za Wafilisti wasio na Mungu, mpagani asiyeokoka. Akakaona yeye ameokoka, ana Mungu, ni Mwisraeli, ni taifa teule. Akakaona ambako hakako kwenye agano na Mungu. Kabinti akasema,
Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake,
akarudi haraka mpaka kwa baba yake na mama yake.
akasema,
Alafu alipofika kwa baba yake anasemaje?
nimemwona mwanamke huko Timna,
Jamani, nimefika Tima, nimemwona mwanamke huko,
mmojawapo wa binti za Wafilisti,
tena ni mmoja wapo wa kabila moja la Wafilisti.
basi mnipatie nimwoe.
Jamani, mimi mnipe ruhusa nikaoe haka kabinti, ingawa hajaokoka lakini ni kazuri. Wanasema hivyo mabinti, hata kama hajaokoka lakini ni mzuri. Vijana wanasemaga hivyo hivyo, ataokoka tu. Nimeongea naye amekubali hata kubadilisha dini. Si ndivyo maneno mnayosema? Kazuri kale ka baba kale utakaleta hata kanisani, kaje kaokoke. Na mimi nikiwa natafuta mwanamke, hata ungeniambia niende kukaa kwenye kichuguu, naenda zikakutafuta akakaona. Halafu baba yake wakamwambia, wakaanza kumshauri, wakasemaje? Tusomee hiki kifungu.
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia,
Wakatulia wale wazazi waliookoka vizuri na
Je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako?
Hivi hakuna kabisa mwanamke aliyeokoka katika jamaa ya Kiyahudi? Hakuna kabisa. Hakuna kabisa hapa kanisani jamani, mwanamke aliyeokoka. Wangapi mnataka kuoa? Ina maana hao wote waliokaa hakuna kabisa. Sasa niolewe kanisani mimi? Hakuna kabisa jamani, nyie vijana hivi humu hawamo kabisa waliookoka. Je, na pale FPCT hayupo kabisa? Je, na kule Anglikana hayupo kabisa? Wanashauri atafuta aliyeokoka. Hebu sikiliza majibu ya huyu, maamuzi yake.
Na katika jamaa zangu zote,
Akabadilisha na kwa shangazi na kwa wajomba, kwa sababu tunaoleana na kwenyewe hakuna kabisa Samsoni.
hata uende kumwoa mwanamke
Uende ukaoe mwanamke kwa hao Wafilisti ambao hawajatahiriwa, maana yake hawana agano na Mungu, hawajaokoka, hawamjui.
kwa hao Wafilisti wasiotahiriwa.
Ina maana mpaka ukachukue mpagani. Samsoni, wazazi wanalia Samsoni. Hebu sikiliza majibu ya huyu, maamuzi yake.
Samsoni akamwambia baba yake,
Samsoni akamwambia baba yake na mama yake maamuzi
mnipatie huyo kwa maana amenipendeza sana.
ni huyo huyo, potelea mbali, hajaokoka, si Myahudi, ni huyo huyo. Mnataka nini? Na sasa hivi vita vilivyopo kwenye mafamilia ni kuolewa na kuoa. Hey, umwambie mtoto wako kwamba nimeona ka kijana fulani, akwambia siku hizi hakuna kuchaguliwa, kila mmoja anatafuta anayempenda. Sasa mmeokoka, mnaanza kumshauri mtoto, unaonaje kijana wetu pale kwa Selemani pale na kwa Yusufu na wasichana hao na wasichana hao, kumbe amekaona kwenye Facebook akajaokoka. Jamani, wakajitahidi hamna Samsoni. Sasa tusiendelee, matokeo yake ilikuwaje Samsoni? Si unayajua mwenyewe. Samsoni akakaoa kwa Delila, matokeo yake akatobolewa macho, matokeo yake akauawa, akafa, akanyolewa na nywele, na Mungu akamwacha kama alivyo, afe vizuri, kwa sababu ya maamuzi yake aliyoambiwa hata na wazazi wakakataa. Leo ni watoto wangapi wanakataa maonyo ya wazazi wao? Leo ni watoto wangapi ambao hawataki kusikiliza? Leo hata wachungaji hatuna sauti na vijana. Akiamua kuoa ataenda kuoa yeyote yule, ili mradi amemuona anapendeza macho yake, matokeo mtayapata. Alafu baada tunawahurumia. Kiolewa mwaka wa kwanza anaanza kutuma message, uniombee, hali ndoa yangu ni mzigo eti. Na wachungaji vile tuna huruma, nakuombea mwanangu, hilo ni jaribu niliamua mwenyewe. Mambo mengine sio majaribu, pambaneni nayo, tuliamua. Wewe umeamua kabisa kuolewa na mpagani, halafu anakunywa pombe, unaanza kusema yani mchungaji nikilala kwenye kitanda, yani ananuka, uniombe, niombe wewe ukujua kama ni mlevi. Kana mmoja anasema mchungaji uniombee sana. Yaani mke wangu sio amebadilika. Yaani kuja nyumbani saa 4, sio anakuwa wapi saa 5, nani anakupikia? Wanapika watoto. Lakini wakati tunaona sikumuona. Na mlipatiana wapi? Wakati nafanya kazi pale Biharamulo, yeye alikuwa pale bandarini akiuza mama ntilie. Nikawa naenda kula pale. Baadaye tukaanza kuzungumza. Basi ndio hivyo hivyo mchungaji, baadaye tukaoana. Sasa lakini hakuwa hivyo, amebadilika sana.
Hujui kama amerudia tabia za mama ntilie. Ni tabia huwa inarudi. Kutana tena na mama mmoja pale Sumve. Mchungaji, niombee sana. Ndoa yangu ina mwaka mmoja tu lakini ni mzigo. Baba. Yaani baba malaya yule malaya. Mlikutanaje? Si nilikuwa nafanya pale custom Mwanza. Yeye pale alikuwa sasa ameajiriwa kukatisha tiketi. Si ndio tukakubaliana sasa, ndio akanioa. Sasa amerudia tabia za pale custom, sasa tunashangaa nini? Samsoni akakataa. Akasema mimi nimeamua. Huyo huyo. Wazazi wakanawa mikono, wakamwambia Samsoni, go ahead, una ruhusa ya kuoa. Nenda. Ni kweli kalikuwa taratibu, kwa maana wanawake wachache wa kumlaza mwanaume kwenye mapaja ni wachache. Samsoni akitaka kulala anaanzia kwenye mapaja ya Delila, analala ti kichwa, aitikia abe mama, nakupenda sana baba. Hata mimi nakupenda. Hebu niambie, hivi wewe nguvu zako hizi zinapatikana wapi? Akaanza uongo uongo. Najua ukinifunga vishungi fanyaje, sijui la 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 la. Nguvu zitaniishia. Kanamfunga kanacheka, kanamfunga ti. Alafu akija Wafilisti anafunga anawapiga. Sasa kanacheka. Yaani Samsoni siku moja kakatamka neno zuri sana kwa wanaume. Unajua kuna maneno yanayokuta wanaume. Nikwambie neno hilo. Kakamwambia hivi, utasemaje Samsoni kwamba unanipenda huku huniambii mambo yako? Tulia Samsoni kama dakika 15 akasema kweli. Eti kweli hata ungekuwa wewe utasemaje kwamba unanipenda wakati uniambii? Wewe ni mwongo. Na wanaume ukiambiwa neno hilo lazima useme kila kitu. Hata kama una benki utaweka na kitabu. Unamwambia nina benki CRDB, nina NBC, nina Access Bank. Una shilingi ngapi Access Bank? Kuna milioni 5 Access Bank, milioni 6 CRDB, NBC ndio pesa za matumizi. Haya. Namba zako za asili, namba yangu ya asili ni mwaka niliozaliwa 1925. Kanajua tayari. Unaweza ukanipa hizo kadi. Kwani kuna shida kwa kukaa nazo tu? Ndio maana unasikia nimeibiwa, mke wangu alinibia milioni 60, ukaibiwa milioni 60 mwanaume mzima. Mara zote zinaenda. Alafu ndio unasema naomba Mungu tuombe, uombe zirudi, hazitarudi. Ni mnacheza. Kuna watu mpaka sasa wameshaibiwa. Kuna mmoja imetembea milioni 100. Imetembea, mama ameibiwa na hajui yuko wapi. Fanyeni tu wanaume, fanyeni. Samsoni akasema mimi ni mnadhiri wa Mungu, unajua mimi tangu tumboni wewe haujapita, ukininyoa kichungi hiki nitakuwa kama watu wengine. Akasema hapo hapo tulia. Kakamlaza magotini, nyoa kichungi, piga, tuanzie nini? Tuanzie macho. Maana shetani akikubahatisha anaanza na kukutoboa yale macho ya kiroho, akamsukumiza macho yakatobolewa, haoni, akawa anatembea hivi hivi, akafungwa mikatale, akapelekwa kwenye nyumba, akafungwa kwenye maguzo, jumba likaanguka, wote kufa Samsoni. Mpaka leo wazazi wake walikuta maiti kutokana na maamuzi mabaya.
Kuna wanaume wapumbavu kama hao. Ana hela, ana gari, halafu kwenye nyumba yake ameajiri mlinzi anayeitwa Uria. Yule mlinzi wake akamuoza mke, halafu anakaa kwenye chumba kama kile pale na mke wake, mlinzi wa Daudi. Halafu siku moja yule mlinzi ameenda kulinda, baba mzima na akili zake timamu, akaamua kushuka kwenye kitanda. Kuja tusome. Hebu soma. Eti ninashuka kwenye kitanda kwenda kuchungulia mtu anaoga. Mfalme mzima anatawala nchi. Hebu soma.
Biblia inasema, ikawa wakati wa jioni,
Hebu soma. Wakati wa jioni jioni hivi
Daudi akaondoka kitandani,
nilikuwa nimejilaza nikaondoka kitandani.
akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme.
Mfalme mzima akawa anatembea juu ya dari, akaingia kwenye chumba cha mfanyakazi, alisikia maji yanalia, toka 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 toka.
Na alipokuwa juu ya dari,
Alipokuwa juu ya dari
aliona mwanamke anaoga.
akamuona mwanamke anaoga.
Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana,
Hii kamke wa Uria kalikuwa kazuri sana,
wa kupendeza macho.
tena kanapendeza macho. Unajua tuna tofauti. Wanaume huwa tunaangalia maumbo. Ndio maana wanawake wamefika mahali wakawa wanajichoma sindano ili wanenepe. Wanawake mnaangalia nini? Si ndio? Wanaume huwa tunaangalia maumbo, lakini wanawake mnaangalia nini? Pochi. Hata ningekuwa na sura kama ya nyani nikiwa nazo hivi nambeba. Kwa maana kazi yenu kuangalia pochi tu. Sasa Uria akatembea, nani Daudi akatembea, akakuta kale kamama kanaoga, kana umbo zuri, akaanza kupanga sasa namna ya kukaoa. Ukisoma ile sura ya 12 pale mstari wa 9 mpaka wa 10, akaandika wala akasi mfalme, akaandikia jeshi akasema, sasa mwekeni Uria mbele, halafu mkimweka mbele ninyi kimbieni, mwacheni. Uria alipokwenda kuwekwa mbele ya jeshi akapigwa akafa. Halafu Daudi akamuoa mke wa Uria. Nataka sasa tusome alichomwambia Mungu. Hebu soma hiyo 12. Samueli wa pili sura ya 12. Mungu alichomwambia. Nataka leo nikupe kitu labda ulikuwa, kuna wengi sana mnaniuliza maswali, nataka nikujibu leo sasa. Hutaniuliza tena kwenye simu.
Biblia inasema katika mstari wa 9 sura ya 12, kwa nini umelidharau neno la Bwana
Yeah. Kwa nini Daudi umelidharau neno la Bwana? Kwa nini umechungulia mwanamke anaoga? Kwa nini Daudi? Pamoja na kwamba ni mfalme, anaendelea kusema
na kufanya yaliyo mabaya machoni pake?
tena umefanya yaliyo mabaya machoni pako. Umefanyaje? Endelea.
Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe
Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mke wake akawa mke wako.
awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga.
Umemuua Uria kabisa. Mungu anamwambia umemuua Uria ili uwe mke wake. Mungu anasema neno gumu sana. Anasema basi kuanzia sasa
Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako,
upanga hauta, laana haitaondoka kwenye mji wako,
kwa sababu umenidharau
kwa sababu umenidharau.
ukamtwaa mkewe Uria Mhiti.
Kamuoa mke wa Uria Mhiti. Ndio sababu alipomzaa Selemani, Selemani anaoa wanawake 300, umalaya wa baba yake. Ndio ukisoma vizuri kwamba Daudi alipomaliza kutawala Alifika mahali ukoo wake ukakataliwa. Ndio sababu nasoma Sulemani alipotawala alipigwa muda wa saa 9 mchana akiwa nyumbani kwake akafa, kama baba yake alivyomuua Uria. Hii ndio sababu mnaona familia tulizo nazo sasa. Yawezekana wazazi wako wakawa wamefanya jambo baya, litawafuatilia mpaka watoto. Unajikuta kila kitu mnachokifanya hakiendi kwa sababu wazazi, pengine mzazi wako alifanya kitu kibaya. Na hii ndio sababu nawaambia kwamba uwe na maamuzi sahihi. Unaweza ukawa unaamua kulingana na wazazi walivyofanya. Ndio sababu tunasema ukija Efeso, au kwa maneno mengine ukiokoka, ni lazima umwombe Mungu akufanye kuwa na maisha mapya. Uache mila, uache desturi, uache dhambi, uache mifano mibaya, ugeuke, ufuate kitu kimoja tu. Uone Mungu ndiye mwenye majibu katika maisha yako, utayafikia mafanikio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu hawa tuliowasoma akina Yusufu hawasemi baba, wanasema Mungu, nitafanyaje ubaya nimkosee Mungu wangu, sio Mungu wa baba yangu. Shadraka, Meshaki na Abednego wanasemaje? Sisi hatuwezi kuitumikia miungu. Mungu tunayemtumikia sisi atatuokoa. Na kweli wakafaulu wote. Wewe huwa unaamua maamuzi gani? Unaamua kulingana na mawazo, unaamua kulingana na mapenzi ya Mungu, unaamua kulingana na familia yenu, unaamua kulingana na ukoo, unaamua kulingana na nani. Unaweza ukafuatiliwa laana usiyojua. Ndio maana tuna sababu tunasema ukiona kwamba kuna mambo yanaenda vibaya, unahitaji wewe kama wewe kuhakikisha kwamba umevunja zile laana za ukoo, umevunja laana za ndugu, umevunja laana za kila aina, ili utengeneze maisha mapya yatakayokupa faida wewe